Rubaba TV.
Mtu yoyote dhaifu huogopa unyayo wa simba. Kinana ni mzee wetu, na Kinana kimsingi amezeeka, na kuzeeka kwake Kinana ningeliomba kuwe na faida kwa Watanganyika na Watanzania kwa ujumla. Kuzeeka kwa Kingunge Ngombale Mwiru mimi kulinisaidia, lakini hata kwenda kwenye mauti yake kuna kitu ameniachia, kuna kitu nimerithi kwake. Akina Horace Kolimba, akina Mchungaji Mtikila, kuna kitu tumepokea. Akina Lowassa, kuna kitu tumepokea. Unajua siasa sio uongo. Uongo ni dhambi, ni kazi za mwovu shetani. Sijui nisome maandiko hapa au labda tuyaache. Okay, sawa. Siasa ni ukweli wa maisha ya mwanadamu aliyochagua kuyaishi pamoja na haki zake. Ndio maana mimi nikiwa leo rais, na naweza nikawa rais, na nahitaji kuwa rais siku moja, ningelitaka Rais Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na aliyefuatilia swala la escrows wakati huo, mwanasheria Mwakyembe, pamoja na mwanasheria wa serikali wa wakati huo, waje wawaeleze Watanzania huu mkataba wa Richmond uliingiwa ingiwaje wazi wazi kwenye vyombo vya habari. Na ningemuita jaji mkuu, yeye ndio afungue kesi, sio DPP, yeye ndio afungue kesi. Yaani wajieleze, wawaeleze Watanzania, na wanasheria wa Tanzania Law Society wawahoji kwa niaba ya Watanzania. Alafu baada ya hapo kesi iwe imeisha na mwanasheria mkuu wa serikali afungue mashtaka pale, alafu baada ya hapo hiyo kesi iende ikasomwe hapo mahakamani, watu wahukumiwe. Wajua kuna watu watakaofungwa maisha au kunyongwa. Na ndio maana leo hii unaona viongozi wote ambao wana mashaka kwenye nafsi zao, kukueleza ukweli ni ngumu mno. Lakini mtu ambaye hana mashaka kwenye nafsi yake ni yule anayemcha Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu anayaelewa, ni yeye kuwemo au kutokuwemo au kuishi maisha aliyoyachagua Mungu. Hiyo ndio shida tuliyonayo Tanzania. Sasa kuhusu hoja ya mzee wetu uliyeniuliza Mzee Kinana, Mzee Kinana anafahamu wazi kabisa kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete alitoa maoni yake na alifatwa na tume ya Jaji Warioba. Alifatwa Ikulu na akatoa maoni yake kama raia wengine walivyotoa. Huyu Kinana anaelewa wazi kabisa kwamba rais alichokifanya ni kuzindua ripoti ya rasimu ya katiba pale Ikulu. Na ripoti ya rasimu ya katiba haikuwa mali ya Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, haikuwa mali ya Chama cha Mapinduzi, haikuwa mali ya ofisi ya rais, haikuwa mali ya TAMISEMI, haikuwa mali ya chombo chochote, wala haikuwa mali ya mahakama. Rasimu ya katiba ni mali ya Watanzania, na kama itakuwa ni mali ya Watanzania basi ilipelekwa moja kwa moja bungeni ambako ndiko kuliko na wawakilishi wa Tanzania. Hasa hoja ya msingi iko hapa. Kilichomfanya Kikwete akaenda akatoa tena maoni yake upya na mwongozo wake upya kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, badala ya kuhutubia na kuondoka akaiacha haki yake itendeke, kilikuwa ni nini? Au haya mzee wangu Kinana hayajui? Alafu kama tu haipendi Chadema, kama mwana Simba asivyoipenda Yanga au mwana Yanga asivyoipenda Simba, yani kama tu hana mapenzi ya aina hiyo, si ndio eh? Basi niangetafuta kiki nyingine au jambo jingine. Mimi ni mshauri tu mzee wangu, kwanza kimsingi Sasa hivi alitakiwa kutuonesha ni wanasiasa wa aina gani aliowazaa, kwa sababu ni mkongwe wa siasa za nchi za Chama cha Mapinduzi, lakini ni siasa za Chama cha Mapinduzi, sio mkongwe wa siasa za nchi kwa maana ya kuliinua au kulijenga taifa. Kinana ni mkongwe wa siasa tu za Chama cha Mapinduzi, ni mjanja kwenye eneo hilo, lakini sio kwamba anaweza akaifungua nchi hii. Mimi nazungumza tu ukweli. Ni siasa za mrengo mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo kitu naomba tuache, tusitanie taifa kwa kiwango hicho, tusiwatanie Watanzania kwa kiwango hicho, tusikubali kuwadanganya Watanzania kwa kiwango hicho. Unajua hii party caucus ya chama, unajua Chama cha Mapinduzi wana party caucus yao. Unajua kabla rais hajakwenda kwenye press yoyote au hajaingia bungeni, wao hukaa kwanza pembeni kujadili au kuchakata kulingana na hoja iliyopo, kitu gani akaongee. Sio, unaelewa hapo maana? Baada ya Kikwete kutoa maoni yake na walipoangalia mrengo na mwenendo wa Watanzania wa kulia, mrengo wa kushoto wa Watanzania walio wengi wa kulia, kwamba wanataka serikali tatu, wanataka rais apunguziwe madaraka, wanataka wakuu wa wilaya wasiwepo, wanataka wakuu wa mikoa wasiwepo, na wanataka wakurugenzi waajiriwe. Sijui unaelewa hapo mara. Ilikuwa ni hatua moja kubwa ya kwenda kuiondoa, kuizika. Tena ningelihusika kwenye mazishi ya Chama cha Mapinduzi, sijui umeelewa. Walipoona hilo tayari limekwenda kutokea, wakakaa kwenye party caucus yao, wakampa ajenda nyingine Rais Jakaya Mrisho Kikwete, sijui umeelewa, ambazo aliingia nazo bungeni. Halafu anapoitaja tu Chadema, ni haki kweli aitaje Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani Tanzania. Lakini kipindi kile anapoitaja Chadema kulikuwa na vyama vya siasa, walikuwepo akina Dr. Lipumba, manguli wa uchumi duniani, ambao wamekuja kudhoofishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Walikuwepo wakina Mbatia, NCCR Mageuzi, walikuwepo akina Mrema, TLP, vilikuwepo vyama vingi, akina Tadea walikuwepo pale. Lakini kwa nini Chadema? Anahitaji Chadema kwa sababu Chadema imesimama kwenye asilimia kadhaa, yaani asilimia 99.99. Chadema ni ukweli wa Watanzania. Chadema ni ukweli wa Watanzania. Na kupitia Chadema wamezaliwa akina Zitto Kabwe, wamezaliwa akina, yani wamezaliwa wanasiasa wengi mno kupitia Chadema, wamezaliwa akina Mbowe kupitia Chadema, wamezaliwa akina Tundu Lissu kupitia Chadema hiyo. Wamezaliwa wanasiasa wengi Tanzania. Chadema. Kwa hiyo nataka tu nizungumze leo hii, tunazungumza akina Kafulila. Kafulila wametokea huko. Ni wanasiasa waliochipuka katika siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo simba yoyote mzee lazima, mtu yoyote dhaifu huogopa unyayo wa simba. Kinana ni mzee wetu, na Kinana kimsingi amezeeka. Na kuzeeka kwake Kinana ningeliomba kuwe na faida kwa Watanganyika na Watanzania kwa ujumla. Kuzeeka kwa Kingunge Ngombale Mwiru mimi kulinisaidia, lakini hata kwenda kwenye mauti yake kuna kitu ameniachia, kuna kitu nimerithi kwake. Akina Horace Kolimba, akina Mchungaji Mtikila, kuna kitu tumepokea. Akina Lowassa, kuna kitu tumepokea. Unajua siasa sio uongo. Uongo ni dhambi, ni kazi za mwovu shetani. Sijui nisome maandiko hapa au labda tuyaache. Okay, sawa. Siasa ni ukweli wa maisha ya mwanadamu aliyochagua kuyaishi pamoja na haki zake. Ndio maana mimi nikiwa leo rais, na naweza nikawa rais, naweza nikawa rais na nahitaji kuwa rais siku moja, ningelitaka Rais Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na aliyekuwa aliyefuatilia swala la escrows wakati huo, mwanasheria Mwakyembe, pamoja na mwanasheria wa serikali wa wakati huo, waje wawaeleze Watanzania huu mkataba wa Richmond uliingiwa ingiwaje wazi wazi kwenye vyombo vya habari. Na ningemuita jaji mkuu, yeye ndio afungue kesi, sio DPP, yeye ndio afungue kesi. Yaani wajieleze, wawaeleze Watanzania, na wanasheria wa Tanzania Law Society wawahoji kwa niaba ya Watanzania. Alafu baada ya hapo kesi iwe imeisha na mwanasheria mkuu wa serikali afungue mashtaka pale, alafu baada ya hapo hiyo kesi iende ikasomwe hapo mahakamani, watu wahukumiwe. Wajua kuna watu watakaofungwa maisha au kunyongwa. Na ndio maana leo hii unaona viongozi wote ambao wana mashaka kwenye nafsi zao, wana mashaka kwenye nafsi zao, kukueleza ukweli ni ngumu mno. Lakini mtu ambaye hana mashaka kwenye nafsi yake ni yule anayemcha Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu anayaelewa, ni yeye kuwemo au kutokuwemo au kuishi maisha aliyoyachagua Mungu. Hiyo ndio shida tuliyonayo Tanzania. Sasa kuhusu hoja ya mzee wetu uliyeniuliza, Mzee Kinana. Mzee Kinana anafahamu wazi kabisa kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete alitoa maoni yake na alifuatwa na tume ya Jaji Warioba. Alifuatwa Ikulu na akatoa maoni yake kama raia wengine walivyotoa. Huyu Kinana anaelewa wazi kabisa kwamba rais alichokifanya ni kuzindua ripoti ya rasimu ya katiba pale Ikulu. Na ripoti ya rasimu ya katiba haikuwa mali ya Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, haikuwa mali ya Chama cha Mapinduzi, haikuwa mali ya ofisi ya rais, haikuwa mali ya TAMISEMI, haikuwa mali ya chombo chochote, wala haikuwa mali ya mahakama. Rasimu ya katiba ni mali ya Watanzania, na kama itakuwa ni mali ya Watanzania basi ilipelekwa moja kwa moja bungeni ambako ndiko kuliko na wawakilishi wa Tanzania. Hasa hoja ya msingi iko hapa. Kilichomfanya Kikwete akaenda akatoa tena maoni yake upya na mwongozo wake upya kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, badala ya kuhutubia na kuondoka akaiacha haki yake itendeke, kilikuwa ni nini? Au haya mzee wangu Kinana hayajui? Alafu kama tu haipendi Chadema, kama mwana Simba asivyoipenda Yanga au mwana Yanga asivyoipenda Simba, yani kama tu hana mapenzi ya aina hiyo, si ndio eh? Basi niangetafuta kiki nyingine au jambo jingine. Mimi ni mshauri tu mzee wangu, kwanza kimsingi sasa hivi alitakiwa kutuonesha ni wanasiasa wa aina gani aliowazaa, kwa sababu ni mkongwe wa siasa za nchi za Chama cha Mapinduzi, lakini ni siasa za Chama cha Mapinduzi, sio mkongwe wa siasa za nchi kwa maana ya kuliinua au kulijenga taifa. Kinana ni mkongwe wa siasa tu za Chama cha Mapinduzi, ni mjanja kwenye eneo hilo, lakini sio kwamba anaweza akaifungua nchi hii. Mimi nazungumza tu ukweli. Ni siasa za mrengo mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo kitu naomba tuache, tusitanie taifa kwa kiwango hicho, tusiwatanie Watanzania kwa kiwango hicho, tusikubali kuwadanganya Watanzania kwa kiwango hicho. Unajua hii party caucus ya chama, unajua Chama cha Mapinduzi wana party caucus yao. Unajua kabla rais hajakwenda kwenye press yoyote au hajaingia bungeni, wao hukaa kwanza pembeni kujadili au kuchakata kulingana na hoja iliyopo, kitu gani akaongee. Sio, unaelewa hapo maana? Baada ya Kikwete kutoa maoni yake na walipoangalia mrengo na mwenendo wa Watanzania wa kulia, mrengo wa kushoto wa Watanzania walio wengi wa kulia, kwamba wanataka serikali tatu, wanataka rais apunguziwe madaraka, wanataka wakuu wa wilaya wasiwepo, wanataka wakuu wa mikoa wasiwepo, na wanataka wakurugenzi waajiriwe. Sijui unaelewa hapo mala.
Ilikuwa ni hatua moja kubwa ya kwenda kuiondoa, kuizika. Tena ningelihusika kwenye mazishi ya Chama cha Mapinduzi, sijui umeelewa. Walipoona hilo tayari limekwenda kutokea, wakakaa kwenye party caucus yao, wakampa ajenda nyingine Rais Jakaya Mrisho Kikwete, sijui umeelewa, ambazo aliingia nazo bungeni. Halafu anapoitaja tu Chadema, ni haki kweli aitaje Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani Tanzania. Lakini kipindi kile anapoitaja Chadema kulikuwa na vyama vya siasa, walikuwepo akina Dr. Lipumba, manguli wa uchumi duniani, ambao wamekuja kudhoofishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Walikuwepo wakina Mbatia, NCCR Mageuzi, walikuwepo akina Mrema, TLP, vilikuwepo vyama vingi, akina Tadea walikuwepo pale. Lakini kwa nini Chadema? Anahitaji Chadema kwa sababu Chadema imesimama kwenye asilimia kadhaa, yaani asilimia 99.99. Chadema ni ukweli wa Watanzania. Chadema ni ukweli wa Watanzania. Na kupitia Chadema wamezaliwa akina Zitto Kabwe, wamezaliwa akina, yani wamezaliwa wanasiasa wengi mno kupitia Chadema. Wamezaliwa akina Mbowe kupitia Chadema, wamezaliwa akina Tundu Lissu kupitia Chadema hiyo. Wamezaliwa wanasiasa wengi Tanzania. Chadema. Kwa hiyo nataka tu nizungumze leo hii, tunazungumza akina Kafulila. Kafulila wametokea huko. Ni wanasiasa waliochipuka katika siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo simba yoyote mzee lazima, mtu yoyote dhaifu huogopa unyayo wa simba. Kinana ni mzee wetu, na Kinana kimsingi amezeeka. Na kuzeeka kwake Kinana ningeliomba kuwe na faida kwa Watanganyika na Watanzania kwa ujumla. Kuzeeka kwa Kingunge Ngombale Mwiru mimi kulinisaidia, lakini hata kwenda kwenye mauti yake kuna kitu ameniachia, kuna kitu nimerithi kwake. Akina Horace Kolimba, akina Mchungaji Mtikila, kuna kitu tumepokea. Akina Lowassa, kuna kitu tumepokea. Unajua siasa sio uongo. Uongo ni dhambi, ni kazi za mwovu shetani. Sijui nisome maandiko hapa au labda tuyaache. Okay, sawa. Siasa ni ukweli wa maisha ya mwanadamu aliyochagua kuyaishi pamoja na haki zake. Ndio maana mimi nikiwa leo rais, na naweza nikawa rais, naweza nikawa rais na nahitaji kuwa rais siku moja, ningelitaka Rais Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na aliyekuwa aliyefuatilia swala la escrows wakati huo, mwanasheria Mwakyembe, pamoja na mwanasheria wa serikali wa wakati huo, waje wawaeleze Watanzania huu mkataba wa Richmond uliingiwa ingiwaje wazi wazi kwenye vyombo vya habari. Na ningemuita jaji mkuu, yeye ndio afungue kesi, sio DPP, yeye ndio afungue kesi. Yaani wajieleze, wawaeleze Watanzania na wanasheria wa Tanzania Law Society wawahoji kwa niaba ya Watanzania. Alafu baada ya hapo kesi iwe imeisha na mwanasheria mkuu wa serikali afungue mashtaka pale, alafu baada ya hapo hiyo kesi iende ikasomwe hapo mahakamani, watu wahukumiwe. Wajua kuna watu watakaofungwa maisha au kunyongwa. Na ndio maana leo hii unaona viongozi wote ambao wana mashaka kwenye nafsi zao, wana mashaka kwenye nafsi zao, kukueleza ukweli ni ngumu mno. Lakini mtu ambaye hana mashaka kwenye nafsi yake ni yule anayemcha Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu anayaelewa.
Ni yeye kuwemo au kutokuwemo au kuishi maisha aliyoyachagua Mungu. Hiyo ndio shida tuliyonayo Tanzania. Sasa kuhusu hoja ya mzee wetu uliyeniuliza, Mzee Kinana. Mzee Kinana anafahamu wazi kabisa kwamba Rais Jakaya Mrisho Kikwete alitoa maoni yake na alifatwa na tume ya Jaji Warioba. Alifatwa Ikulu na akatoa maoni yake kama raia wengine walivyotoa. Huyu Kinana anaelewa wazi kabisa kwamba rais alichokifanya ni kuzindua ripoti ya rasimu ya katiba pale Ikulu. Na ripoti ya rasimu ya katiba haikuwa mali ya Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, haikuwa mali ya Chama cha Mapinduzi, haikuwa mali ya ofisi ya rais, haikuwa mali ya TAMISEMI, haikuwa mali ya chombo chochote, wala haikuwa mali ya mahakama. Rasimu ya katiba ni mali ya Watanzania, na kama itakuwa ni mali ya Watanzania basi ilipelekwa moja kwa moja bungeni ambako ndiko kuliko na wawakilishi wa Tanzania. Hasa hoja ya msingi iko hapa. Kilichomfanya Kikwete akaenda akatoa tena maoni yake upya na mwongozo wake upya kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, badala ya kuhutubia na kuondoka akaiacha haki yake itendeke, kilikuwa ni nini? Au haya mzee wangu Kinana hayajui? Alafu kama tu haipendi Chadema, kama mwana Simba asivyoipenda Yanga au mwana Yanga asivyoipenda Simba, yani kama tu hana mapenzi ya aina hiyo, si ndio eh? Basi niangetafuta kiki nyingine au jambo jingine. Mimi ni mshauri tu mzee wangu, kwanza kimsingi sasa hivi alitakiwa kutuonesha ni wanasiasa wa aina gani aliowazaa, kwa sababu ni mkongwe wa siasa za nchi za Chama cha Mapinduzi, lakini ni siasa za Chama cha Mapinduzi, sio mkongwe wa siasa za nchi kwa maana ya kuliinua au kulijenga taifa. Kinana ni mkongwe wa siasa tu za Chama cha Mapinduzi, ni mjanja kwenye eneo hilo, lakini sio kwamba anaweza akaifungua nchi hii. Mimi nazungumza tu ukweli. Ni siasa za mrengo mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo kitu naomba tuache, tusitanie taifa kwa kiwango hicho, tusiwatanie Watanzania kwa kiwango hicho, tusikubali kuwadanganya Watanzania kwa kiwango hicho. Unajua hii party caucus ya chama, unajua Chama cha Mapinduzi wana party caucus yao. Unajua kabla rais hajakwenda kwenye press yoyote au hajaingia bungeni, wao hukaa kwanza pembeni kujadili au kuchakata kulingana na hoja iliyopo, kitu gani akaongee. Sio, unaelewa hapo maana? Baada ya Kikwete kutoa maoni yake na walipoangalia mrengo na mwenendo wa Watanzania wa kulia, mrengo wa kushoto wa Watanzania walio wengi wa kulia, kwamba wanataka serikali tatu, wanataka rais apunguziwe madaraka, wanataka wakuu wa wilaya wasiwepo, wanataka wakuu wa mikoa wasiwepo, na wanataka wakurugenzi waajiriwe. Sijui unaelewa hapo.